Ukitaka uamini kwamba Ibraah huyu ni mkubwa, emka tafuta wasanii 10 Tanzania, nenda YouTube pale, angalia viewers, pitia kila video, pitia kila video, alafu ndo utaniambia mimi nipo katika ukubwa gani. Yes.
Okay, sawa, wewe ni first born wa Konde Gang. Ukisikia mtu anaizungumzia Konde Gang kwa ubaya, huyo ni mtu wa namna gani unamchukulia?
Ah, huyo ni mbaya, ni adui, ni adui.
Oh yeah. Ni comment gani ambayo umewahi kukutana nayo inaizungumzia Konde Gang vibaya mpaka ukareact?
Sijawahi kukutana na hizo comment, lakini nakutana naona watu wanaongea, watu wanaongea, watu washambulia, watu wanaongea hichi, wanaongea hichi. So sometimes which is very bad, yani huwezi kumzungumzia mtu ambaye hajakukosea, hajakufanyia kitu chochote kibaya, wewe unamzungumzia kwa ubaya. Kwa lipi sasa? Yani amekukosea nini? Yeah. Kwa sababu mbona watu hatuoni alipokukosea mtu ni wapi? Ukizungumza kwamba Konde Gang ina ubaya, basi tuambie imekufanyia ubaya gani, imekukosea nini? Wananunua viewers, tuambie, tuonyeshe kwamba wananunulia hapa viewers.
Viewers tumewanunulia wapi? Ushaamini kwanza kwenye hilo swala?
Mimi sijawahi aminigi hata.
Na unaamini kuna hilo swala linaweza kufanyika, yani kwamba ukanunua views?
Sijajua kwa sababu mimi sio mtaalamu sana kwenye mambo ya IT huko na vitu vingine. Labda kuna vitu vinawezekana watu wakanunua viewers, lakini sidhani. Sidhani kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo basi ingekuwa kila msanii anaweza kufikia hapo tulipofika sisi. Yes.
Ibraah amewahi kupata mtoto ama ni anatarajia kuitwa baba kwa namna yoyote?
Hapana.
Na hautegemei yani?
Yes.
Kwenye peji yako ya Instagram tarehe 3 August uliposti picha umevaa polo neck fulani hivi umeisogeza paka kwenye pua hapa ukaandika baba, afu yani uliweka ki emoji cha Prince then ukaandika baba afu ukaweka alama ya kuuliza.
Yes.
Maana yake ilikuwa nini?
Ah, mtoto wa kiume ni baba.
Baba una mtoto she?
Sasa unaweza ukamchukua mtoto wa kike ukamuita huyu ni baba. Yule unamuita ni mama.
Oh yeah?
Yes, kwa sababu ni mama wa baadaye na mimi ni baba wa baadaye. Yes.
Oh yeah?
Yeah.
Okay, sawa. Tuzungumzie sasa hivi game lilivyo. Unaliona vipi kama msanii?
Game limechangamka sana, linakoenda ni kuzuri zaidi. Yaani tofauti na hapa tulipofika. Watu tunahitaji tufike mbali zaidi huko, tuonyeshe kwamba tunaweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Yes.
Tukizungumzia video yako ina vitu vingi sana tumeviona humu ndani. Kuna shots zimepigwa za katikati ya barabara na vitu vya namna hiyo. Hizi shot nafikiri zilikuwa ni ngumu sana na huwa kuna vitu vingi sana huwa mnakutana navyo location. Hebu share na sisi kitu gani ambacho kilichotokea location ambacho watu wana expect au walikuwa hawaki expect kabisa kukiona, alafu kilikuwa ni kigumu kikakufanya mpaka ukatamani kuahirisha video.
Ni kuingiza ile gari kwenye maji.
Pale ile swala lilikuwaje she?
Kwa sababu kila mtu alikuwa anahofia kwamba hiyo gari je, ikiingia hapo itatoka?
Yale sio maji ya kutengeneza, ni maji kabisa ni.
Maji kabisa, yani ni mto kabisa hivi. Yeah.
Ilikuwaje mpaka gari ikakaa pale?
Hey, ndo create, yani tunatafuta vitu tofauti. Tunatafuta vitu tofauti tuonekane wa tofauti pia, kwa sababu ukija kama alivyokuja mtu fulani unaonekana ndo wale wale. So leo ukizungumzia video ya Ibraah, kitu ambacho kimefanyika sidhani kama kuna mtu kashawahi kufanya.
Kabisa, hii ni mpya hii.
Yeah, so ni tofauti kabisa. Yeah.
Huyu manzi tulimtoa wapi?
Yupi huyo?
Huyu manzi video vixen na kwenye hii video.
Huyo sasa huyo ni wa kumuuliza hawa nini, wa kuwauliza hawa madirector, lakini niliambiwa kwamba ni mtu wa ni wapi huko? Ah, shasahau tena. Kahama.
Kahama.
Yes.
Okay. Okay, sawa. Formula za wasanii wa Konde Gang zimekuwa ni Chidi na Killy wanatoa nyimbo kwa kusikilizia sana. Ibraah Anjella hawa ndo wanaenda kila siku, kila siku. Hizi system ikoje shehe wangu?
Mchidi bado hajaanza kutoa. Afu ni mwongo mwongo wewe. Huyu ni mwongo.
So uongo shehe wangu. Killy tumeona ametoa kidogo tukatulia.
Yeye Killy katoa nyimbo.
Ibraah na
Hebu subiri nikuulize kitu kimoja. Killy katoa nyimbo ngapi?
Killy ka release na hizi nyimbo mbili.
Nyimbo mbili eh? Akati Killy anatoa nyimbo mbili, mimi kuna nyimbo yote ambayo nilitoa.
Sasa imekuwa tena badala ya Chidi kaja Ibraah tena.
Sasa subiri nikukumbushe. Mimi nimetoa project serious kwamba project mwezi wa kwanza nilitoa karata 3 au kuna nyimbo nyingine?
Karata tatu, yes, zile nyimbo tatu.
Ile dole miguu ni kama kuwasalimia tu mashabiki bana.
Au uliambia tu hey.
Bana tupo. Ila hii ndo serious jipinde. Nimekuwa mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 8. Na ndio maana mashabiki zangu walinimisi, wananiambia nitoe ngoma. Na kama ingekuwa sina ukubwa ingekuwa nishapotea. Kwa sababu kukaa bro, kukaa miezi yote hiyo bila kuachia kazi sio kitu kidogo.
Upo lebo kubwa bwana, huko tuko na Harmonize.
Shida sio kuwa lebo kubwa. Kwani wangapi wako lebo kubwa jamani?
Kina nani hao? Wewe njoo huko, njoo kwanza. Kina nani hao? Hebu waweke sawa. Kina nani hao? Kina nani hao wako lebo kubwa? Hapo kina nani?
Waungwana. Waungwana, tuendelee.
Kina nani hao?
Wakina nani wapi?
Sema bwana kina fulani wapo lebo kubwa, mbona watu nini?
Tuendelee bana, tuendelee.
Okay, sawa. Kwa hiyo hapo utaratibu ni kwamba inakuwa vipi hao wasanii wengine kwa sababu wametulia tu yani, especially Chidi.
Chidi anakuja na tumefanya magoma kibao kwa sababu Chidi, ukizungumzia Chidi, Chidi ni familia.
Wewe na Chidi.
Yaani ukizungumzia Chidi sawa unazungumzia Konde Gang. Kama unavyomzungumzia Ibraah akakwambia, bwana Konde Gang hiyo. Yes, ndo Chidi unavyomzungumzia. So soon here.
Oh yeah.
Yeah.
Soon Chidi atakuwa on air.
Yeah,
Kuna collab yoyote to expect kati ya Ibraah? Unajua nyinyi mmekuwa bana, nyinyi ni collab mnafanya humu humu ndani tu. Ibraah tumeona collab na kina TMC tu. Collab nyingine hizi vipi?
sasa hiyo inategemea na nadhani itakuwa kwenye album pia kwa sababu siwezi kufanya ngoma zote mwenyewe tu. Nahitaji nitie kidogo international, nichukue kidogo na nyumbani. Yes, mambo nadhani yatakaa sawa.
Hatujawahi kubonga kuhusiana na hili swala na hatujawahi kulisikia wewe na Joyboy ilishia wapi ile video, na niliwahi kuona kama mli remove kwenye YouTube channel yenu, sijajua ilikuwaje.
Mimi nadhani ni mipango tu ya kibiashara. Yeah.
Haikukaa sawa.
Unajua unapoanza kufanya hichi mwingine pia anaweza akawa anaweza kufanya kitu kingine cha tofauti. Kwa upande wangu mimi niliona ile EP imeshapita, yani
Kama
kama nataka kurudi nyuma. Na ndio maana nikaona so acha nitoe ngoma nyingine tuone. Yes.
sema Skibi na wao wengine uliishi nao.
Yes, tuliishi nao kwa sababu kidogo tulipata time ya kusogelea kidogo muda. Unajua muda ni kitu kibaya sana kutwa kucheza na muda, yani muda ukakuacha wewe. Yani wewe ukaonekana uko nyuma ya muda. Ni mbaya sana. Yes.
Hivyo tumetumia gap la Zuchu kutoa ngoma yake ile na sisi ndo tukatoa kweli.
Sasa Gap la Zuchu na Chinga.
Sababu Zuchu ametoa huku, Ibraah naye akatoa.
Mimi ndio maana mimi nasema yani waandishi wa habari mimi siku yake nitakataa.
Unataka kutupiga?
Nitakataa. Nitaambia hii njemba ikukufanyie kazi.
Ah, tuache bwana. Sasa
Hamna. Sasa mambo ya dada yetu tena huko yanakujaje?
sema kama mimi sasa kwa upande wangu, kama kuna siku nikisikia collab yako wewe na yeye, kwa sababu nyie ni watu fulani hivi ambao mna talent, nikija kusikia kuna collab yenu hapo itakuwa noma sana.
Itakuwa imetisha sana.
Kuna to expect hicho kitu.
Kwa sababu wote ni wasanii wa Kitanzania. Inaweza ikatokea.
To expect. Nyie wote wakali bwana, afu mko kwenye generation hii.
Inaweza ikatokea. Mimi sijakataa brother. Sijakataa, inaweza ikatokea. Kwani si ni msanii na mimi ni msanii? Inaweza ikatokea.
Tutegemee nini kutoka kwa Ibraah?
Mtegemee vitu vingi vikubwa na kikubwa mtegemee albamu. Kwanza waache watu wajipinde kwanza mtaani. Wakishajipinda alafu baadaye tutawaambia sasa wanyooke tunyooke tuondoke. Yes.
Ibraah, umekaa muda mrefu sana bila kutoa ngoma, lakini moja kati ya msanii ni mkubwa na amekuwa akizungumza sana, anakaa kimya, alafu design kama kukaa kwake kimya kunamfanya apotee. Wewe ndio kwanza umetoka afu umefanya vizuri, umekaa kimya miezi 3 nafikiri. Mipango ikoje sasa? Kuna back to back au ndio hivyo tena tutatoa hii jipinde afu tunasikilizia tena?
Kitu kizuri brother, ndio maana nikwambia kwa mfano angekuwa ni msanii ambaye hana ukubwa huo, yani angekuwa kashapotea kwa sababu kaa hiyo miezi yote bila kutoa ngoma bro, sio kitu kidogo. Ni kitu yani ni riziki. Umeelewa? So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na naishukuru management yangu, ni management ambayo ina mipangilio mizuri na sikufichi mimi bro, hata nikisema nikae mwaka nitoe ngoma mwakani hapo kuna uwezekano na naweza. Kwa nini siweze? Yes, talent ipo, tunaimba nyimbo, tunajitahidi kufikiria vitu vizuri. So mimi mashabiki zangu wategemee kuenjoy zaidi na zaidi. Labda Mwenyezi Mungu asinipe uhai wa kuendelea kuishi. Lakini naomba Mwenyezi Mungu anipe uhai ili mashabiki zangu muenjoy zaidi. Kwa sababu mimi sifanyi mziki kwa ajili yangu, nafanya mziki kwa ajili yenu. Yes.
Okay. As nilikuwa pale kwenye kutegemea chochote kwa sababu Jipinde ndo tayari iko hii hapa inafanya vizuri sasa hii, iko namba 1 Tanzania, iko namba 13 Qatar. Kwa mara ya kwanza mzee wangu ndo naingia kule, si ndio?
Tuko vizuri, tuko vizuri, haturudi nyuma sisi, tunaenda mbele.
Tutegemee nini sasa kutoka kwa Ibraah na Konde Gang?
Mimi niseme tumtegemee kitu kizuri kwa sababu tuko vizuri, tuko sawa sawa. Yes. Hatuna wasiwasi yani. Tuko vizuri, tukija na kazi basi mjue kweli. Yani siku ukiona na posti bana naleta kazi, mjue naleta kazi. Sio siji kutania kwa sababu ni kazi yangu. Yes. Unasema unaimba mziki, imba, yani imba, onyesha kitu ambacho uko nacho. Na kama watu watasema hauna uwezo huo, basi ujue kwamba hauna uwezo. Ila kama watakwambia una uwezo, basi zidisha zaidi na zaidi ili wazidi kujua kabisa kwamba kweli Mwenyezi Mungu pale kaweka kitu chake, kambariki hichi na hichi na hichi na hichi. So
Ibraah, mimi nashukuru sana kwa time yako kwa sababu tumekuwa tuna muda mzuri sana kupiga story na tunashukuru pia kwa time yako. Shukran sana mzee.